Mtazamaji, baadhi ya viongozi kutoka kaunti mbalimbali wanaoegemea upande wa chama tawala cha UDA wamewaomba wenzao kutoka muungano wa Azimio kuunga mkono mswada wa fedha mwaka 2023, wakidai kuwa mswada huo ndio njia ya pekee ya kufanya nchi kujitegemea. Viongozi hao pia wamesema kaunti ya Nairobi ndiyo inayoongoza kwa maeneo ya mabanda. Kwa hivyo mswada huo utasaidia pakubwa wakazi wanaoishi katika maeneo ya mabanda kupata mazingira bora.
We as Nairobi grassroots leaders know the value of affordable housing, especially in the slums within the city. Know there are adolescents and young people sleeping in a squeezed one-roomed house with parents who are still young and of reproductive age. This includes boys and girls in secondary, primary, and universities, as well as those who have failed to progress. The Kenya Finance Bill and the Red Brilliant National Budget are two big policy leaps by the government demonstrating encouragement for more young people to pursue self-employment.
Mimi ningeomba wale Wakenya ambaye ni wananchi, ni watu wetu ambaye ni viongozi ama wanasiasa, waondoe siasa katika haya mambo, wawache wananchi wafaidike na huu mswada.
Sisi Korogocho ndio tuko na nyumba za matope. Utatuambia sisi bado tupinge nyumba na tunaletewa nyumba ya mawe. Ukiona Kibera waliletewa nyumba, mtu analipa 1000 kwa mwaka. Sisi watu wa Korogocho na tunalipa 2000, 1500 kwa nyumba ya matope, na ni single room na ni mama na watoto wote wako pale. Tunaomba serikali kuja Korogocho kwa mbio, tutengenezee nyumba tuweze kusonga mbele pamoja.
Mtazamaji, unaendelea kutazama taarifa za KTN leo jioni hii. Tunakwenda kwenye pumziko fupi tu, lakini kuna taarifa zaidi.